Tuliyoisoma ni habari inayowahusu wana wa Israeli wakati wa utawala wa Mfalme Daudi. Wakati wa utawala wa Daudi, taifa la Israeli lilipitia kipindi kigumu sana cha njaa kali kwa muda wa miaka 3 mfululizo kama tulivyosoma. Na ingawa Biblia haisemi wazi au haiko wazi juu ya mazingira ya hiyo njaa, lakini inawezekana kwa muda wa miaka hiyo mitatu, inawezekana mvua haikunyesha katika Israeli. Na kama haikunyesha, watu hawakuweza kupanda wala hawakuweza kuvuna. Na kama mvua ilinyesha, inawezekana walipanda, lakini Bwana akaruhusu mazingira ya yale mazao ya chakula walioyapanda yakaharibiwa, ili waendelee kupigwa na ile njaa ambayo Bwana alikuwa ameiachilia katikati yao. Sasa kutokana na mazingira ya hali ya njaa waliokuwa nayo wana wa Israeli, walifika mahali kila mmoja akaanza kumwomba Mungu kwa jinsi yake, ili Bwana awaondolee njaa, ili Bwana awaokoe na janga la njaa, ili Bwana awaponye na kuwaondolea tatizo la njaa waliokuwa nayo katika nchi yao. Lakini Bwana hakujibu maombi yao kwa kuiondoa ile njaa katika maisha yao. Waliomba mwaka wa kwanza, njaa haikuisha. Wakaomba mwaka wa pili, njaa haikukoma. Wakaomba mwaka wa tatu, ndiyo kwanza makali ya njaa yakazidi kuongezeka katika Israeli. Na inawezekana wapo waliofunga kavu siku kadhaa, wapo walioomba muda mrefu sana, wapo waliokuwa wanakesha katika kuomba wakimsihi Bwana awaondolee njaa, lakini ile njaa haikuondoka. Badala yake ilikuwa inazidi kuongezeka mwaka kwa mwaka kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Mfalme Daudi alipoona maombi yao